Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninashukuru kwa mjadala ambao unaendelea. Kwa kweli watu wa Mungu wanaufahamu na kujua maarifa ya siri za ufalme. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel pale Nzinje kwa Pinda, na ninapenda niweze kushirikiana na wewe kwa kuchukua mawazo yote pamoja ya watu waliotoa mawazo mchana wa leo kwa ajili ya kufikia tamati ya lile neno ambalo tumekuwa tukilijadili siku ya leo. Neno hili linaitwa kusitirika. Kusitirika. Sasa maana yake nini? Naomba utambue kwamba neno kusitirika limetokana na neno sitara katika neno la Kiswahili, au ambalo limetokana na neno sitiri. Maana yake kuficha kitu au jambo. Mfano mzuri wa kuweza kuelewa jambo hilo ni kuangalia kitu kama nguo. Unapovaa nguo unasitiri maungo ndani ya mwili wako. Maungo yako unayasitiri yasionekane, ndio unavaa nguo. Lakini pia tunapoweka kitambaa mlangoni au pazia katika nyumba, unasitiri nyumba. Ukipita katika sehemu ukakuta ndani vitu vinaonekana, manake ile nyumba imekosa sitiri. Sasa ukiangalia katika maandiko matakatifu unakuta neno hili limetumika sana katika Biblia kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Na ningependa tupitie baadhi ya mistari kuweza kujifunza na kulielewa kwa upana, kwa sababu naomba nikwambie sasa sahihi kwamba Biblia yote imejaa sitara, imejaa siri, jambo ambalo limefichika. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 4 mstari wa 5 unakutana na mara ya kwanza kabisa wanapotoka Waisraeli katika nchi ya utumwa na wanaanza maisha sasa kuelekea safari yao kuelekea Kanani. Unakuta kwamba mtumishi wa Mungu Haruni alielezea juu ya pazia la hekalu au pazia la chumba cha ndani. Ukisoma Hesabu sura ya 4 mstari wa 5 nasema, hapo watakapong'oa safari, Haruni ataingia ndani na wanaye, nao watalishusha pazia la sitara. Kusitirika, unasitiri nini? Na kulifunika sanduku la ushahidi kwa hilo pazia. Lakini pia ukipata muda unaweza kusoma Kutoka 35:12 na 39:34. Lakini pia ukienda kwenye maandiko unakutana mtumishi wa Mungu Daudi. Sehemu nyingi alitumia neno sitiri au kusitiri au kwa maana ya sitara. Mfano katika Zaburi 32 mstari wa 7 anasema, ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungushia wimbo wa wokovu. Kwa Mungu anatusitiri. Ni kwamba kuna vita vinatokea ambavyo uvijui, vinavyoonekana kwa macho na vingine havionekani kwa macho, vinahitaji Mungu pekee aweze kukustiri. Zaburi 119 mstari wa 114, maandiko yanasema, ndiwe sitara yangu na ngao yangu, neno lako nimelingojea. Sasa ili uweze kunielewa vizuri, kwa sababu tunajifunza kuhusu neno kusitirika, ukisoma katika kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5, napenda niweke tafsiri pana sasa ili tuweze kukaa pamoja mezani. Tutulie mezani tuiangalie kwa upana wake. Naomba nisome kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa fukara kama fukara njiani, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake katika mto. Hautaona hofu wakati wa hali ijapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Sasa unakuta kuna picha mbili. Picha ya kwanza ni mtu ambaye ameamua kuishi kwa unafiki, Mkristo ambaye anaishi kwa unafiki, yaani anaogopa kanisa, anaogopa watu wasionekane, lakini moyoni mwake hana Mungu. Alimsubiri Bwana kwa ajili ya jambo fulani, sasa hawezi kujitoa kanisani, hawezi kujitoa sehemu, inabidi awepo awepo. Tunasema huyu mtu amelaaniwa. Anasema mtu huyu mambo mengi yatafichwa kwake, kwa sababu umemweka mwanadamu kama kinga yake.
Maana kwamba katika kuweka matumaini yako kwa mwanadamu hakuna sitara, lakini amebarikiwa yule mtu amtumainie Bwana. Oh, tumesoma katika kitabu Daudi anasema kwamba yule mtu atumainie Bwana ni kama mti uliopandwa pembeni ya maji na majani yake yanatoka kwa wakati. Manake siri nyingi za ufalme zinazipata, lakini pia anapata ulinzi wa Mungu pande zote, na kwa namna hiyo inamfanya aweze kupata ushindi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ayubu, mtumishi wa Mungu Ayubu, baada ya shida zote akaongea kitu cha msingi. Hem, tuangalie kitabu cha Ayubu sura ya 28 mstari wa 21. Anasema, kwa kuwa imefichwa mbali ya macho ya walio hai na kusitirika na ndege wa angani. Sasa ukirudi nyuma kidogo, Ayubu 28:20, utaona kwamba anasema kuhusu hekima. Wanadamu wana hekima kuliko ndege wa angani na wanyama. Ndio maana wanadamu wanafanya mambo makubwa chini ya jua. Mambo mengi yamesitirika kwa wanyama na ndege. Wanaweza kuwaza kitu kimoja tu na hawezi kufanya kitu kikubwa zaidi ya hapo. Wenyewe ni kula na kulala. Lakini mwanadamu amepewa ufunuo wa mambo mengi. Ndio maana wanadamu ndio wanatengeneza vitu mbalimbali katika maisha haya. Kwa mambo mengi yamefunuliwa na Mungu ndio anayefunua katika maisha ya mwanadamu. Kwa kusitirika maana yake kufichwa. Sasa nitakuelezea baadaye kwenye Agano Jipya tunapoenda. Sasa tukienda kwenye Agano Jipya, napenda tuliangalie katika upana mwingine. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Maana yake kwamba sisi wa Kristo, Yesu Kristo alivyotununua ametufanya kuwa ni nuru ya watu. Na kwa sababu ni nuru, ukiweka mlima juu ya mlima ukajenga mji, kila mtu atauona. Kwa hiyo ina maana hakuna sitara katika mlima mkubwa. Maisha ya wokovu wako, watu wanakusoma kama barua iliyo wazi. Matendo yako, maneno yako, tabia yako, mwenendo wako, jinsi unavyotembea, jinsi unavyotamka, watu wanakuangalia sana ili kupata namna ya tafsiri ya kumjua Kristo katika maisha yako. Wewe sio sitara tena. Wewe hujasitirika kwa sababu ya wokovu ambao unao, lakini Mungu amekusitiri na mambo mengi. Sasa nataka unielewe vizuri. Katika namna ya Agano Jipya, neno sitara, Yesu Kristo ni sitara yetu dhidi ya madhara yanayoletwa na adui Shetani. Yesu Kristo ametusitiri dhambi, ameziondoa kabisa. Yesu Kristo ametuondolea shida, mateso na magonjwa na adha. Kwa ameondoa ile sitara, tumesitirika kutokana na dhambi, tumesitirika kutokana na adha, tumesitirika kutokana na shida, tumesitirika kutokana na adha. Kwa kuna nguvu katika Kristo Yesu ambayo ndio sitara yetu. Kwa sitara ya Mkristo ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukiangalia katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 24, Biblia inasema akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni, akaingia katika nyumba, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Ukiwa kweli umeokoka unamjua Kristo, popote utakapoenda watu wakujua kwamba ni mtoto wa Yesu. Au sitiriki, uko wazi. Lakini Yesu Kristo atakusitiri na maradhi na mabaya yote, atakutetea na atakupigania, kwa sababu ndani ya Yesu Kristo kuna uzima wa milele. Tuangalie mfano mwingine, kitabu cha Luka ile sura ya 8 mstari wa 47. Anasema yule mwanamke alipoona kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamwelezea mbele za watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyopona mara. Kwa kusitirika manake kufichwa, kusitirika manake kutokuwa wazi. Lakini kuna wakati katika Ukristo hakuna jambo linaweza kusitirika. Sasa mambo yote yaliyofanyika kwa siri yatakuwa wazi. Ndio maana Wakristo ambao wana maisha ambao ni double standard, maisha ambao na michanganyo mingi, wanaumbuka. Na naomba nikwambie, Mungu yuko tayari kumuumbua Mkristo kuliko mtu ambaye ni wa dunia, kwa sababu Mungu ana wivu. Na ndio maana hatupaswi kuishi maisha ya dhambi na maisha ya dunia ya wokovu, kwa sababu hakuna kitakachositirika. Huwezi kuwa umeokoka una Yesu alafu ukasema kwamba unaweza kuficha mambo yako ukajificha nyuma pazia. Watu watakuuliza, watu watakuuliza, kwa sababu huwezi kusitirika.
Sasa tunapomalizia, ninaomba tujue kwamba katika maandiko matakatifu Biblia yote imesitirika. Na napenda nimalizie kwa kusoma kitabu au kufikiria pamoja kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 7. Ametaja juu ya karama za Roho Mtakatifu na akataja karama za kwanza mbili ambazo neno la maarifa na neno la hekima. Sasa kila Mkristo natamani unapoondoka, mambo mengi ya hekima na maarifa yamefichwa kwa watu wa dunia. Ndio maana Yesu anasema kwamba nyinyi nawaeleza wazi, lakini kwa watu wa dunia nawaeleza kwa mifano, kwa sababu haijapaswa kueleza. Nyinyi mmepewa macho ya kuona, lakini bahati mbaya Wakristo wengi hawaoni wala hawaelewi wala hawasikii, kwa sababu mambo hayo yamefichwa bado kwao. Lakini naomba nikwambie leo, utakapomwomba Mungu na kumtanguliza Mungu kuanzia leo, funguo za kufungua vitu vilivyositirika ni maombi, ili uweze kuviona. Na mambo mengi yaliyositirika katika maandiko matakatifu, utakapoingia katika kuomba, Mungu atayafunua kwako waziwazi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaamini tafsiri ya mchana imechukua mawazo yote pamoja tuliyojifunza, na tumeweza kujua nini maana ya neno kusitirika. Tukutane tena kipindi kijacho ambapo tutaongea kuhusu neno utengano au agano. Mungu akubariki sana unapoendelea kujifunza Biblia. Amen.